Tuna timu yetu inaitwa Team Mombasa, ambayo tuna gavana wetu anaitwa Gavana Ibrahim Khamis Babangida. Si anatosha huyu, eh? Si ni mwana wa kwetu? Tena wacha niwaambie, hapa pwani hawamshiki kwa masomo, ana madigrii mawili, eh? Ana madigrii mbili. Kwa hivyo waje wapambane na sisi kwa masomo.
Asante mheshimiwa, digrii na diploma pia ziko. Asante. Watu wa Kaloleni mna bahati kubwa leo, kumekuja timu nzima ya farasi kwenu nyinyi. Basi farasi ndio huyu na nyangwa ndio hizi. Kazi kwetu. Kule Mombasa tayari tumeamua sote ya kwamba chama ni farasi, na sababu ni kama zile mheshimiwa Kingi ambazo umezitoa. Kaunti ya Mombasa kwa utajiri ndio kaunti namba 2 katika Kenya nzima. Katika kaunti 47 za Kenya, Mombasa ranks second after Nairobi. Lakini hebu angalia hali ilivyo katika kaunti ya Mombasa. Utajiri wote ambao unatoka katika kaunti ya Mombasa, nchi 7-8 katika East Africa nzima zinaangalia Mombasa. Bandari, utalii, biashara zinatoka katika kaunti ya Mombasa. Kwa nini sisi wa pwani kwa ujumla tuko katika hali hii? Tujiulizeni maswali. Miaka 50 baada ya uhuru, ni yale ambayo yamezungumzwa hapa, ni kwa sababu ya uwakilishi ambao hakuna. Leo Mheshimiwa Kambi akienda kule, mbunge wenu ambaye yuko RP, Mheshimiwa Ruto akiangusha kalamu, yeye atakuwa wa kwanza kuokota, kwa sababu ni kinara wake wa chama. Sisi Mheshimiwa Balala tuko naye ngangari, bega kwa bega, tuko pamoja kwa sababu ni mwenzetu, ni partner katika development na sio bosi wetu. Hili nataka mulielewe watu wa Kaloleni. Huu utumwa huu wa fikra, hii mental slavery ambayo inaendelea katika mind zetu lazima tuikomeshe, kwa sababu kura tunazo sisi, tuna kura nyingi. Kwa nini tuwe katika unyonge ambao